Anaenda kutenda mambo sawa na vile ilivyotendeka msalabani, sawa na vile ilivyotendeka msalabani. Yesu akafanyiwa kila maovu, akatandikwa, akaangikwa, akasulubishwa, akafanyiwa vitu zote mbaya kwa sababu yako. Hicho ndicho kibali wokovu wetu tumeupata kwa njia ya neema. Ukichunguza neema ndani, hakuna kitu kinaitwa kibali. Anasema kuna kitu kinaitwa kibali. Imagine hujatandikwa, haujaangikwa msalabani. Imagine hujafanyiwa vituko kama za Yesu, lakini leo umepata wokovu ambao sasa yeye sasa ameletwe mikononi mwa mamaye. Listen to me now. I want to drive a revelation now. Listen to me. Ameletwa mikononi mwa Moses. Sasa analelea Moses, ameletwa mikononi mwa mamake, analelewa na mama yake. Mama ndiyo anamulea. Nikakwambia akalipwa kwa sababu ya kumulea Moses, sawa na vile Yesu ametandikwa, ameangikwa msalabani. Sio sisi tulitandikwa, sio sisi tuliangikwa, lakini alifanyiwa mambo haya kwa niaba yetu. This day God is paying you for what you don't deserve. What you don't deserve today, Mungu anakulipa. Sawa na vile alitandikwa akakulipia uponyaji wako, sawa na vile alitandikwa akakulipia dhihaka zako, sawa na vile alitandikwa akakulipia miujiza yako. Hivyo ndivyo inatendeka leo. Kinachozaliwa leo akifia, Mungu atakisimamia mpaka mwisho. Anasema kinachozaliwa leo akifia, Mungu atakisimamia mpaka mwisho. Listen to me. Mungu ako pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Atahakikisha kilicho ndani yetu akifia, wokovu ulio ndani yetu haufi, miujiza anaotenda haifi, yale mambo anafanya leo haifi, maana ako nasi mpaka mwisho wa dahari. Asimama kwa miguu yako. Mungu ako pamoja nasi. Ungelikuwa umeanza kuomba. I wish ningekuwa na watu wa kiroho, watu wanaelewa ya kwamba Mungu anamtukuza mwanaye, Mungu anamtukuza mwanaye. Hakuna mambo mengi utafanya. Yes, Lord, God will do things that you don't deserve in your life. Maana yeye ni Mungu. Mungu atafanya mambo ambayo yafanyia kazi wewe mwenyewe. Weka mikono juu. Mungu anatenda mambo ambayo haukutia bidii kuyafanya. Mungu analeta kibali, anasema maajabu yanatendeka, anasema miujiza inatendeka. Maajabu ndio hayo. Lift up your voices, everybody. Everybody lift up your voices. The power is here today. Ati watu hawaombi, wanangojea niwaombee. Lift up your voices, everybody. Everybody, usisikize chombo. Anza kumuinua Yesu sasa, maana ametukuka kwa nyumba yake. Na Mungu ako hapa, tukuse mwanaye. Anataka kumtukuza mwanaye, anataka kutukuza mwanaye. Anasema, Baba, Tendeke, kinaenda kutendeka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Something you did not expect today, Mungu anaenda kutenda kwa jina la Yesu aliye hai. Jambo kuona kama ni possible katika maisha yako, Bwana anaenda kutenda leo kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna kitu kuona kama ni possible leo, Bwana anaenda kukitenda kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana anatenda sahihi, ameongeza inatendeka sahihi, kama yule binti ambaye alimwamini Mungu asubuhi akapata uponyaji wake. Hakuna watu wanapona sahihi, maajabu yanatendeka. Anasema inua mikono yo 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 yo, omba. Nataka nisikie sauti. Hicho chombo nitakiweka hivyo nisikie sauti ya kila mmoja wetu akiomba. Wacha yeye voices. Hiki chombo nitakiweka hivyo mpaka kila mmoja inue sauti yake, maana tunaomba zote, hakuna yule anaombewa.